Karibu tena mtazamaji wa Pacific TV, karibu kwenye episode ya pili ya kipindi cha Tech Vision. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, basi waweza kubonyeza subscribe button na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa notified kila video inapokuwa uploaded. Na pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii, hasa hasa katika mtandao wa Instagram tunapatikana kwa @PacificTV. Na pia kumbuka kipindi cha Tech Vision huwa kinaruka kuanzia siku za Jumatatu na siku ya Ijumaa. Pia usisahau kabisa kusubscribe. So najua wote tunafahamu kuhusu magari, watu wa mandinga nini, tunaelewana. So leo nakuletea magari 7 ambayo yana teknolojia kubwa na ya kisasa na yanatarajiwa kutumika haswa katika miaka hiyo inayokuja, hasa miaka ya 2020 pia na 2021 na kuendelea. Kwenye listi ya gari zetu zile 7 tunaanza na Toyota Concept 1. Gari hii imetengenezwa na kampuni ya Toyota huko Japani. Hii ni miongoni mwa gari mpya zenye teknolojia mpya kubwa zaidi zitakazoanza kutumika mnamo mwa mwaka 2020. Tukianza na muonekano wa gari hili, muonekano wake ni wa kibunifu sana. Imewekea system ya artificial intelligence ambayo inaweza kukontroliwa na mwendeshaji hata asiposhika usukani. Hii ina uwezo wa kugundua hisia za mtumiaji. Mfano mtumiaji anaweza akaseti kwenye GPS ya gari impeleke sehemu fulani na gari hiyo ikampeleka bila hata ya kushika usukani. Kwa hiyo gari hizi zitaleta mapinduzi makubwa sana kwenye soko la magari. Bwana, yani imagine kwamba wewe unataka kwenda labda Bamaga, alafu unaingiza tu kwenye GPS ya gari, unaifeed ile memory, alafu gari inakupeleka bila wewe kushika usukani. Kwa bongo hapa na barabara zetu hizi ambazo of course barabara ni nzuri, lakini kwa hizi traffic jam zilizokuwa sasa hivi sijui, ila hao ni kampuni ya Toyota na wanatupatia hiyo gari ambayo itakuwa inaitwa Toyota Concept 1. Nafasi ya pili tunakutana na jamaa wa Land Rover hawa. Wao wanatupatia gari ambayo inaitwa Land Rover Defender. Gari hii imetengenezwa na kampuni ya Land Rover ambayo ilizinduliwa mwaka Septemba 2019. Gari hili limetengenezwa kwa takribani miaka 7 nyuma, na hii imetengenezwa kwa teknolojia kubwa zaidi na kuweza kuwa imara, na inaifanya kuwa gari ambayo inaweza kutembea kwenye mazingira ya aina yoyote, hata kama kuna vikwazo vya mabonde au milima, na sio mvua kubwa au barabara za matope, yenyewe tu wao inatoboa. Land Rover Defender hii imetajwa kati ya magari imara sana na zenye teknolojia kubwa, na ina uwezo wa kubeba mpaka tani 15. Hiyo ndo Land Rover Defender. Nafasi ya tatu hii imeshikiliwa na Mercedes. Mercedes wanaleta gari aina ya Mercedes-Benz Concept GLB. Hii ni gari ambayo imetengenezwa na kampuni ya Shanghai Motorshop. Gari hii ni miongoni mwa zile gari zenye teknolojia kubwa na inategemea ianze kutoka mwaka 2020. Gari hii ina seat 7, ina muundo wa kipekee na wa kibunifu upande wa ndani na nje ya gari. Ina mifumo mipya ya kisasa zaidi. Gari hii ni miongoni mwa magari ambayo yana teknolojia kubwa zaidi duniani. Hivyo Mercedes-Benz Concept GLB itakuwa ni gari ya kipekee sana. Kwa product za Mercedes kiukweli sina shaka nazo. Yani kabisa. So nafasi ya nne hii imeenda kwa Audi. Na Audi wanaleta gari ambayo itakuwa inatambulika kama Audi e-tron GT Concept. So Itakuwa ni gari ambayo imetengenezwa na kampuni ya Audi na pia ni gari ambayo inatumia umeme. Yaani inatumia umeme nikimaanisha ina uwezo wa kuchajishwa na ikaenda. So hizi gari za mafuta, yaani inatumia umeme. So kama umeme wenu ni wa mashaka, kidogo utakuwa unasuasua kumiliki hii gari. So ni aina ya gari ambayo imetengenezwa kwa material ya carbon, na pia ina muundo wa kipekee sana na wa kibunifu pia, na inatumia system nzuri ya kuingiza hewa ndani ya gari. Pia imeweka speed ya nitro boost kama yalivyo magari ya mashindano. Pia imetajwa kwenye listi ya magari yenye teknolojia kubwa zaidi duniani. Hii ndio Audi Electron GT Concept. So itakuwa ni miongoni mwa magari ambayo ya mbio mbio, ni magari ambayo yenye spidi sana. So tukiachana na hiyo nafasi ya nne ya hawa jamaa wa Audi, tunaenda kukutana na nafasi ya tano ambayo ni miongoni mwa magari ambayo yanaitwa Bentley XP 100 GT. Hii pia ni gari ambayo ni miongoni mwa magari yenye teknolojia kubwa zaidi duniani na linatumia umeme kama ilivyokuwa hiyo ya Audi. Pia lina injini nne za kisasa zinatumia umeme, hivyo kulifanya kuweza kutembea kilomita 300 kwa saa. Kilomita 300 kwa saa. Man, that's it. Gari hii pia lina muonekano wa kipekee na kuvutia sababu imetengenezwa kwa material ya red na texture zinazong'aa hata kwenye giza. Imetengenezwa kwa material ya copper, aluminium yaliyochanganywa na mbao. Pia gari hii ina uwezo wa kuendeshwa kwa system ya automatic au manual. Imagine kwamba unaweza ukaamua sasa nataka nifanye kitu cha manual, au muda mwingine umechoka unaamua kuweka automatic. Yeah, ni gari nzuri sana. So na pia ina smart intelligence system inayomwezesha mtumiaji kuweza kuwasiliana na gari lake iwe kwa maneno au kwa ishara. Nikimaanisha unaweza kuliambia gari lako lifungue mlango na likafungua. Gari hili limetengenezwa kuanzia kutumika mwaka 2021. Hii ndiyo Bentley XP 100 GT. Okay, namba 6 inashikwa na jamaa ambao wanataka kutoa gari ambayo itakuwa inaitwa Lagonda Vision Concept. Gari hii pia imo kwenye listi ya magari yenye teknolojia kubwa zaidi, na pia gari ambalo limetengenezwa na kampuni ya Lagonda. Gari hili limekuwa kama concept tu baada ya kuanza kudesainiwa likakamilika rasmi mwaka 2019. Hili litaanza kutumika mnamo mwaka 2023. Mungu akituweka hai tutaweza kuliona aina ya gari hilo ya Lagonda Visions. Limetengenezwa kwa muonekano wa kifahari, hivyo basi gari hili linatumika na watu wakubwa wenye uwezo, na gari hili litakuwa gari la kifahari lenye teknolojia kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, na pia ni la umeme kama yalivyokuwa hayo yaliyotoka hapo juu, kwa material ya carbon pia limetengenezwa na silicon. Hiyo ndo nikukumbushe tu kwamba linaitwa Lagonda Vision Concept, Lagonda Vision Concept, na wamesema ni gari ambalo watakuwa wanatumia watu maarufu nadhani. So mimi na wewe ambao level zetu ni kutumia magari fulani hivi ambao walimention kuwa ni magari ya mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu, tutapalangana humo. So nafasi ya mwisho na ya saba inakwenda kwa ndugu zetu wa Nissan ambao wao wanatoa gari yao itakuwa inaitwa kwa jina la Nissan IMS. Sifa za gari ya hawa jamaa ni kwamba imetengenezwa na kampuni ya Nissan, nishakwambia. Pia gari hili ni ya umeme na ina muonekano wa kipekee ambao unaweza kuwashangaza watu wengi sana ulimwenguni. Gari yao ina uwezo wa kutembea kilomita 600 kwa saa. Pia ina uwezo wa artificial intelligence ambayo ina uwezo wa kukwambia kila kinachojiri nje ya gari lako. Kama kuna gari lingine linataka kuovertake, Pia sio rahisi kupata ajali ukiwa kwenye gari hili, maana gari huwa inajifanyia check up ndani ya dakika sekunde 30 kila unapoliwasha. Yani pale wewe ukiwasha tu, yani sekunde 30 zile chapu yenyewe inafanya check up na kukwambia mapungufu au kasoro ambazo zipo kwenye gari. Madereva wengi wamekuwa ni watu wa kuwasha na kuondoka, sio wa kucheki kama kuna kitu gani kime. So hii gari itakuwa inakufanyia check up, itakuwa inakufanyia check up, inakuambia kabisa kwamba sehemu fulani kuna tatizo. So madereva watakuwa wanaepushwa na ajali za kizembe bwana, hao watu wa Nissan hao. So kwa mfano gari limefeli breki, lina uwezo wa kutoa warning alarm na kwa mtumiaji inakuwa inamrahisishia. So hii system ni nzuri sana. Hao jamaa wanaitwa Nissan IMS bwana. Sasa sisi ambao tutaendelea kupalangana na magari yetu ambayo hata gari ya pembeni ikija kikuchubua haiwezi kuku alert kwamba huyo jamaa anayekuja huko nyuma anataka kuovertake au ameshakuchubua. Yeah, tuvute subira, inawezekana hayo magari yakaja yakashuka bei. Bwana, ulikuwa uko na mimi mtangazaji wako Hafizi Salum Mkangala katika Tech Vision. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama wewe ni mtumiaji mpya wa channel yetu. Pia tutapatikana katika Pacific TV ambayo saizi tumeanza kuilaunch katika app yetu ambayo soon itakuwa inapatikana Play Store. Yeah, usisahau sana. Na hizo ndo listi za magari nilizokupa. Mpaka nafasi nyingine, chao.